Kuna vita kubwa sana ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii baina ya Rema pamoja na Zuchu. So okay, tunajua Zuchu aliweza kutoa wimbo ambaye inaitwa Amanda siku moja iliyopita hivi, na Rema pia aliweza kutoa wimbo ambaye inaitwa Kelebu pia siku moja iliyopita. So baada ya Rema kuweza kutoa wimbo, Rema ndiye aliweza kutangulia. Zuchu alisikiza wimbo na akakuja hadharani akasema kwamba Rema ameweza kutoa wimbo ambao inafanana na yake although haja release, na akasema kwamba ma producers wamefika level ingine, yani hadi wanaweza akatoa beat ambazo zinafanana kwa sababu kuna communication ambayo inaendelea between the producers ambayo ni communication ambayo ni ya kihisia ya kimuziki hivi, sio communication ya physically. So Zuchu akakuja pale akaweza kupost kwenye Instagram akasema nyimbo yake wimbo ya Rema pamoja na wimbo yake ambayo anaenda kuitoa hivi karibuni zinafanana. As in mtu anadhani kwamba amesample lakini hakusample. Okay, so Zuchu amekuja akatoa hiyo wimbo yake ambayo inaitwa Amanda na ni wimbo ambayo inafanya vizuri sana kwenye social media ambayo imeanza kufanyiwa challenge sana, na ni wimbo especially na deal na wanawake ama madem ambao pengine mwanaume wake anaweza kucheat hivi na akaweza akaona calls ambazo zinapigwa usiku na kadhalika. So Zuchu mpaka sasa hivi yeye alikuja tu waziwazi akasema kwamba yeye hakusample beat bali beat zilitoka zikiwa zinafanana, of which is very normal kwa maisha ya usanii kwamba kuna uwezekano utoe wimbo ifanane na wimbo ambayo hata hujawahi sikia mpaka watu wadhani kwamba pengine uliweza kusample ama nini. So Zuchu mpaka sasa hivi anaendelea kufanya challenge ya hiyo wimbo, na watu pengine wanaongojea kwamba Rema anaweza akapull hiyo wimbo down kwenye social media, ama pengine wameongea chini ya maji wakaweza kusuluhisha hiyo matatizo ambayo iliweza kutokea kwa beat kufanana. So mpaka sasa hivi tunaona Zuchu pamoja na Diamond kumbe hawakuwa wamekosana. Zuchu alipost video pale akiwa anampigia Diamondplatnumz akimuuliza Amanda ni nani ambaye anakupigia usiku wa manane simu kila wakati. Kumbe ni wimbo ambao alikuwa ana prepare ambaye inaitwa Amanda. Sasa hivi wanawake pale social media wanaweza kufanya challenge wakiuliza wapenzi wao kwamba Amanda ni nani. So what do you think about the new song ya Zuchu ambayo inaitwa Amanda? Unaweza kuniacha kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ.